Maswali ya Bembea, Nguu za Jadi, Mapambazuko ya Machweo. Utakuwa unaletewa maswali ya taswira. Unaambiwa onyesha taswira katika ushairi. Unapaswa aina za taswira. Kwa hivyo ni muhimu kwanza ujue taswira ni nini na aina zote za taswira. Kwa hivyo taswira ni ile picha inakuja kwenye akili yako wakati unasoma kazi ya fasihi. Unaweza kusoma kazi ya fasihi, unaelezewa jinsi mtu fulani alikuwa umbo lake. Utapata wakati unasoma hadithi fupi za Mapambazuko ya Machweo, kuna kifo cha Suluhu. Utaelezewa kuhusu mkewe Suluhu. Abigail anasema ni tembwere la mwanamke. Unaweza kuona picha ya mwanamke huyo vile ni mkubwa. Au unaweza pia kuelezewa kuhusu utasoma hadithi ya Pupa. Utaelezewa kuhusu Mwakuona, jinsi ambavyo akiwa kwa wazazi wake alivyokuwa na nywele, lakini anakuwa ni msafi, lakini nywele zake ukiziangalia jinsi zilivyo hazijanyooshwa, zinahitaji tu mawili matatu. Bimtego alisema hivyo. Wakati walipelekwa kwenye matayarisho, wakapewa vitu vya kurembesha mwili au ni ngozi, nywele zikanyooshwa, wakapewa vipuli vya dhahabu. Ungemuona Mwakuona, hata unamuona kwenye akili yako. Kwa hivyo ukiangalia kwenye ukisoma ile hadithi ya Pupa, si lazima Mwakuona ukimuona mahali ukose kumjua. Tayari una ile picha ya Mwakuona kwenye akili yako. Akitoka kule kwenye matayarisho, jinsi alivyokuwa, hata we mwenyewe unamuona. Hata nguo ambayo alikuwa amevaa, nakwambia, unaambiwa na mwandishi pale, hiyo siku alikuwa chauffeur driven, alikuwa anafikiria anakwenda ugaibuni. Kwa hivyo ndio maana nakwambia taswira ni ile picha unapata kwenye akili yako baada ya kusoma kazi ya fasihi. Yaani mambo hayo, yani huyo mtu unaweza kumuona vile alivyo, au kitu hicho ambacho kimeelezewa pia unaweza kukiona moja kwa moja. Na kuna aina 7 za taswira. Kuna taswira uoni, usikivu, muonjo, mnuso, mguso, mwendo na hisi. 7 pekee, hakuna zingine. Kwa hivyo uoni inahusu kitu ambacho uliona. Unapewa mfano pale, unaambiwa miale nyekundu ya jua la machweo. Unaweza kuona uliona nini? Kitu ambacho kimetajwa pale unaweza kukiona, ndio tunaita taswira uoni. Taswira usikivu ni kitu unasikia. Unasikia jogoo akiwika, ni taswira. Unaweza kusikia, tukiwa hapa darasani tunasikia mkirizo wa kengele, imekirizwa. Hiyo ni taswira usikivu. Kisha kuna taswira muonjo, ni kuhusu unaambiwa mhusika fulani alimeza kitu, au unaambiwa alionja na akahisi kitu hicho ni kichungu. Kwa hivyo ni kuhusu kuonja. Kisha kuna mnuso, ni mambo ya harufu. Unaweza kuambiwa kama wale wanafunzi wa sayansi kimu wanapika, unasema kuwa harufu nzuri za chapati zilianikiza kote. Hiyo ni taswira mnuso. Kisha kuna taswira mguso, na ni kuhusu mambo ambayo wewe mwenyewe unaweza kushika. Wakati mwingi utaona mhusika na mhusika mwingine wamepigana au wamempiga au amepiga ngumi mahali, kuhusu kugusana. Kitu chochote kinaleta mguso, ndio taswira mguso. Kisha kuna taswira mwendo. Hasa taswira mwendo ni kuhusu kutembea. Unaweza kuelezwa kama hapa maji yalitiririka, unaona yanatembea maji. Ni taswira mwendo. Kisha kuna hisi, na ni kuhusu hisia. Una hisia za uchungu, ulikuwa na donda moyoni, pia kuna hisia za furaha. Unaweza kuwa mmeshinda katika michezo. Hiyo ni taswira hisi. Sasa tuangalie mifano